Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bil wadi al-muqaddas tuwa. Idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la faakhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulihi al-karim wa nahnu ala dhalika minashahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, leo tusimuliane kisa cha Nabii Allahi Musa baadhi ya sehemu. Nabii Allahi Musa kisa chake madhkurina fil Qur'an, kimesimuliwa ndani ya Qur'an. Kisa cha Nabii Allahi Musa akthara min 70 mawdhi'a dhukira qissa Musa, sehemu zaidi ya 70 kimetajwa. Wayanqasimu ila qismain, na kinagawanyika pande mbili. Kuna qissa Musa maa Firaun wa qissa Musa an qaumi. Kuna kisa cha Nabii Musa na Firaun, lakini kuna kisa cha Nabii Allahi Musa na watu wake. Na leo insha Allah tuanze kutizama upande wa Nabii Allahi Musa pamoja na Firauni. Firauni anaitwa Walid ibn Mus'ab, na hili jina la Firaun tulisome limetoka wapi? Asilia ya jina hili ni Faraun, ni raia wa Yemen, mfupi mnene, ni Qibtiya, ni katika Qabat. Alisafiri akahamia nchi ya Misri akifanya biashara za hapa na pale. Miongoni mwa biashara alikuwa akiuza bitikh, watermelon, matikiti. Baadaye akawa anakodisha viwanja vya makaburi kuzikia watu. Lakini mtihani mkubwa alikuwa anacheza sana kamari, na pesa akizipata zile anapeleka kwenye kamari, analiwa zote. Na alikuwa ni mtu mzuri, kabadilika baadaye, kwa sababu ilikuwa watu wakitaka kuzika hana sanda mtu au hana pesa ya kaburi, anampa bure tu kwa kumkopesha au kwa kumsaidia. Alikuwa kijana mzuri. Mamake akamwambia, acha kucheza kamari kwa sababu unatwanga maji kwenye kinu. Hiyo pesa unaoipata itakusaidia, lakini yote unachezea kamari. Akaambia mama yake, ya ummi liannani uauni nafsi, mimi nikifanya hivi mama ndo najisaidia, baadaye nitapata tu, natoa kidogo, siku nyingine nitapata tu. Na ndo kamari inamdanganya mtu hivyo hivyo.
Mwenyezi Mungu kaikataza, innamal khamru wal maisir wal azlam wal ansab rijsum min amali shaitani fajtanibuhu. Innamal khamr, hakika si vinginevyo pombe, wal maisir, na kamari na mambo ya kutizamia tizamia na mfano wa hayo ni uchafu wa shetani, fajtanibuhu, kaeni mbali na vitu kama hivi. Na Qur'ani haikatazi jambo isipokuwa ndani yake lina kheri kubwa. Wayasalunaka anil khamri wal maisir, umeulizwa pombe, kamari. Qul, waambie, fihima ithmun wa manafi'u linnas, vina manufaa kidogo na vina madhara kwa watu. Tena manufaa yake machache kuliko madhara yake, kwa sababu kamari mara nyingi unaliwa kuliko unavyopata. Ukipita hii bombomu yote kuna vikeram vimewekwa, vimashine vizuna vile vya kamari. Nionesheni tajiri mmoja tu ikiwa lani ametajirika sawa ya kamari hizo, yuko wapi? Wanapunwa tu pesa zao, napelekwa kwa China huko. Waauni nafsi. Siku nyingine akacheza kamari, zikaliwa zile kamari zake, zile pesa zake zilivoliwa, ikabidi aweke bondi makaburi yake, na makaburi yakaliwa. Na kamari ndio ilivyo Sheikh, unaweza ukamweka bondi mpaka mkeo naye akaliwa. Subhanallah, kamari mbaya. Habibi mmoja anampenda sana, Mwenyezi Mungu amsaidie, semeni amin. Ananiambia Shekhe, kamari ana nini inaitwa ile tuktuku ya mkataba, bajaji, kacheza kamari na yenyewe kaiweka bondi. Madeni yanazidi tu, na watu wengi wanasali lakini kamari wanafanya. Msifanye kamari, siende kasino, enda kuliwa pesa, ni michezo tu ile. Aloweka lile mashine ufikiri hana akili. Nikwambieni, hembu tembelea kasino moja, maana kule ndo mama wa kamari, si ndio hivyo? Kuna kamari za kila sampuli. Kila siku makasino yanabadilishwa, yanakuwa majengo makubwa, kwamba pesa nyingi wanapata. Wallahi utadanganywa tu. Kama wataingia watu 100, basi mmoja ndo atapata. Shekhe, wote mnaenda kuacha pesa zenu. Sikubali kamali. Kuanzia hii karata tatu hii. Kwa karata tatu ushawahi kuwala wale wanakula wewe. Aya, kaliwa. Wanaambia ondoka, sasa nyingine wanakupiga. Siku hiyo akaeka bondi makaburi na sanda, yote yameliwa. Ikabidi akope azungushie ili akomboe. Kakopa mji mzima, kurudisha hawezi. Watu wanamdai. Ikabidi wapange kumpiga na kumpeleka polisi. Na yeye kupigwa hajataka, akakimbia. Huyo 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 huyo. Sasa kukimbia Kiarabu kunaitwa firaran. Farra ya firru, amekimbia, anakimbia. Sasa ndo wakampa jina Faraunihi, kakimbia msaada wake, ndo ikaja Faraun, baadaye ikaja kimkato Firauni. Tumeelewa eh? Sio kaona labda Firauni kapewa na baba yake na mama yake, hiyo ni dhamiri tu. Mkimbizi, kakimbia madeni, Faraun. Kwa hiyo hata mtu akiitwa Firauni si jina baya, hichi ni kitendo, maanake mkimbizi. Japo leo ukimwita mtu Firauni na ngumi utapata. Mimi Firauni? Mimi Firauni mimi? Ah, kimbizi. Mfalme wa nchi ile akasema, mtoto huyu Ana adabu, ni madeni, mleteni aishi kwangu, nimfanye mwanangu. Na mfalme hana mtoto, nitamlipia madeni yake. Akamlipia. Wakati anaishi pale kwa mfalme, siku moja mfalme kaota ndoto, kalaliwa na simba. Akamwambia, mwanangu Farauni, kaniletee wale wazee wa Kibani Israeli wanitafsirie hii ndoto. Akaambia, mimi najua kukutafsiria, wale watakutapeli tu. Anamwamini. Hii ndoto inasema tafuta mrithi wako mapema. Huyu simba alokukalia ni mtawala baada yako. Unamwacha nani na wewe huna mtoto? Basi mtafute mtu thika anayeweza uongozi, lakini pia uandikishiane naye dhidi ya mawaziri wako asije akamtoa katika uongozi. Akawaita mawaziri, akamwandika huyu huyu, asema kuna mwenye mashaka naye kijana huyu, basi nikifa ataendeleza nchi. Mzee Hamana alikuwepo, asema Hamana ni Msomali, kwa hiyo alikuwa anajua huyu atakuwa kiongozi baadaye. Basi bahati kubwa ya Firauni. Lakini siku moja mzee akasafiri kidogo, wakaenda kutembea, akachukua vijana wake wachache na Firauni na askari. Firauni alikuwa na akili kubwa. Alipofika akamdanganya mzee, akamwambia ile ndoto nilikuwa sijakumalizia tafsiri yake, tutafute kichochoro peke yetu nikuhadithie. Mzee akawa anataka kujua, kaambia askari, nipisheni kidogo kijana niongee naye. Kampeleka kwenye pango nzuri, kachukua jiwe kampasua kifua, kaambia ndo ile ndoto inamalizikia hapo, kwa heri mzee. Kampeleka akhera mzee wake, kaua, ashaandikiwa uongozi. Ndio maana watu usiwaamini bure bure tu, usiwaamini watu kwa meno yao, unayesema ndiye siye. Basi kupitia kitendo kile, maaskari anamwambia yuko wapi mzee? Fa aina almalik? Akaambia mzee, bwana kanisurprisisha leo, alikuwa ananisimulia ndoto, ndoto yake inasemaje? Asema leo alivyolala aliota amepanda juu ya jiwe, naona kapanda kweli, ananionyesha kivitendo. Alafu kaota anajitupa kwenye mto Naili. He, kajitupa kweli. Nililia mzee na samaki kammeza. Sasa nikitaka kumfuata maji mengi nitakufa. Kwa hiyo mzee wetu inna lillah. Ambia wewe nini? Si ndio nakwambieni. Kwa hiyo mzee kafa, kuanzia sasa hivi mimi ndo mfalme na maandishi haya hapa shaniandikia. Songa mbele. Wakakamata amri. Ndo chanzo cha kuwa Firauni wa Misri. Sasa ni mtu mbaya, akaunda jeshi. Na kwa sababu ya ubaya wake alijizatiti na jeshi kubwa ili watu wasimfikie kiurahisi. Alikuwa na askari, wanasema katika viongozi wa dunia huyu alikuwa na serikali kubwa kuliko kiongozi yoyote, alivunja rekodi. Alikuwa na askari milioni 60. Ni sawa na idadi ya raia wote Tanzania, wanamlinda yeye tu. Sasa zamani mtu akipata pesa au uongozi hujiita Mungu. Sasa huyu alipopata uongozi ule akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu tena wa juu. Na nikimsikia mtu anajiita Mungu kazi anayo. Kwa hiyo hata wale miungu wadogo wadogo wote wakafa, akawa yeye ndo Mungu mkubwa. Lakini ni mwanadamu anatamani. Basi akasikia kuna mwanamke mrembo katika nchi ya Misri ametrendi kwa uzuri japo mdogo, akamwendea. Na mwanamke mwenyewe ni Saida Asia binti Muzahim, alikuwa mwanamke mzuri. Akamwambia babake, utaniozesha huyu mzee, mtoto anaenda kuolewa na mfalme. Mzee kutizama huyu bwana siye, akamwambia mtoto wangu mdogo. Akamwambia hana udogo, analika huyu yake, hawezi bwana. Ambia basi nakuua sasa hivi.
Mkwe akaona binti yangu nenda bwana, nisije nikauliwa. Akaoa mke, kumbe yule mke ni walii wa Allah. Angalia miujiza. Huyu ni shetani, ni walii wa shetani, afu mke ni walii wa Allah. Basi huwezi amini yale mambo ya mke na mume hakuweza kufanyika usiku. Kwanza Saida Asia anaogopa mwanamke bikra, lakini cha pili alikuwa akimfanyia challenge. Akamwambia unataka nini? Ambia njoo mtoto mrembo, siogope, mi mumeo. Akaambia we si Mungu, Mungu anafanya tendo la ndoa? Mi naona aibu, Mungu anashiriki na yule bwana, cheo cha Mungu ndo kimemkaa. Ukidai mambo si yako utakufa kwa sifa za kijinga. We Mungu kabisa unatamani? Ambia si nilikuwa nakutania, kwani mimi nafanya mambo hayo? Mimi si Mungu bwana. Usiku kalala na dhiki kubwa, akimtizama tu, mbona kama unanitamani, we si Mungu? Ambia sikutamani, sikutamani. Hata chakula alikuwa hapewi mabwana. Naomba chakula, Mungu anakula. Ambia asili, nilikuwa nataka kukiumba kukizidi. Alikuwa mjinga kamili na aliishi hivyo hivyo, na hizi tabia za mama Asia zilimkera, lakini alikuwa anashindwa kumwacha, so alikuwa ni mzuri kwamba bora nimtizame nile kwa macho tu lakini aende kujuswa na mjinga mjinga, naweza nikafa. Na unajua roho ya kupenda, roho ya kupenda ni mtihani mkubwa. Na mama Asia naye ana mitihani. Kwanza ni mzuri, akijirembaremba, akijipitisha mbele yake anakufa na tai shingoni. Iko siku nitauvua ungu, nitambaka huyu Firauni. Basi siku hiyo mto Naili ukakosa maji, ukakauka, na watu wanautegemea kuvua na mambo mengine, na wengine wakaamini, wakajua Mungu, wakamfuata akamwambia, Bwana, mto umekauka, nuridul maa, tunataka maji sisi. Akaona shughuli, akaenda mpaka kule kwenye mto, akaanza kuomba dua, Bwana, ya mughitha ghithna, e mwenye kuleta maji tupe maji, wewe ndo Mungu wa kweli, mimi ni mja wako tu, na kuomba usiniangushe, usinifedheheshe. Watu wa Misri wanaamini mimi Mungu kweli, naomba unipe maji niende nayo, kwa sababu wakiona maji yamekuja baada ya mimi kuyaleta watazidi kuona mimi ni Mungu. Sasa itakuwa rahisi, nitawatangazia mi bwana si Mungu, Mungu original ni wewe. So nshawamiliki, nshawapata, nisikilize kwa hili na kuomba. Mwenyezi Mungu ndo samia shakaya dafi alqadhaya, akajibu dua yake bwana. Akawa anatembea na ule mto Naili unamfuata. Kutizama, asema kweli Mungu kajibu maombi, na hivi sasa nikawaambie watu, jamani, hiki si cheo changu, lakini nipo karibu kidogo na Mungu, akubali. Sasa watu wakamponza, walivyoona anatembea na ule mto, hawajapigiwa, wameshaanza kucheza, Mungu, Mungu huyo huyo, Mungu, Mungu ndo ye mwenyewe kuona ule umma ule. Sasa hapa Mungu mwenyewe utanionea hapa, we mwenyewe unaona wameelekea kibla. Akawa anatingisha Mungu, wengine wakaja kurukuu, wengine wakamsujudia, akawa anafura kichwa. Mama Asia akaja mbio, ambia mme wangu wewe, hizi sifa zina mwisho wake, waambie watu we si Mungu. We hasa kwa akili yako unajiona ni Mungu. Walikuwa wanabishana sana na kuuliza kwa akili yako mme wangu, mpaka unang'ania we Mungu, hujaona vyeo vingine bwana? Si ujiite tajiri basi, we unajiona Mungu. Ambia we si unaona wananiita hivyo? Mimi nakuuliza we Mungu? Anainama chini, mbona lakini we unakuwa hivi, sio hivi, we Mungu? Akaambia watu, hayo maji nimeamua tu kuyaita na mimi Mungu. Akaambia Mungu, bwana nivumilie kidogo, nitawatangazia tu. Siku nyingine kashinda na njaa, dhiki hiyo, na mama Asia anamlinda, hakuna kula, Mungu ali hii tabu hii.
Unajua hivi vyoo vya ndani asili yake ni huyu bwana Hamana, ndo mshauri wake mkubwa. Anaambia bwana, sikiliza, unajua watu wanakuona unaenda polini kujisaidia. Muongo. Ambia ndio. Sasa nitafanyaje? Ambia jenga choo ndani, self container. Siku hiyo kuna tende zimekaa. Kaona mkewe kaangalia pembeni, kazichukua zile tende kaenda chooni kujificha, ale njaa inamuuma. Mama Asia akatoka mbio, kaenda kuita watu wake mawaziri. Sinshakwambieni huyu mbabaishaji si Mungu, kajificha chooni anakula, twendeni. Na wengine waliamini hali bwana. Watu wamepata ujinga mkubwa, wakaja mbio, yuko chooni kule ndo kashaziweka mdomoni. Si unajua mtu akila kitu mdomoni. Oh, mzee, oh, mzee, fungua. Subiri, fungua tu sasa hivi. Mbona watu hivi? Wale watu watukutu wataka ushahidi, wakavunja mlango, mtu yupo chooni. Shenzi nyie, vipi nyie? Mtu yuko huku mnakuja kumkera. Sasa ndo akawa amevimbisha shavu, vitu vimejaa. Akatema kwa hasira, alivyotema zile tende kule, aliomba Mungu tena, Mungu usinifedheheshe, acha niwatangazie mwenyewe kwamba wewe ndo Mungu, nipe miujiza. Akapewa takrima hiyo. Alivyotema zile tende, mwenyewe anajua zitatoka tende, zikatokea mende, Sheikh. Na hapo ilikuwa mende kabla hakuna mende, wakatoka wanaanza kuruka. Na si unaona mende wanafanana na tende, sio? Naam, ukitizama kwa ya tende na mende sawia kabisa, kama unazo kale tu sikukatazi, lakini zinafanana. Na ukweli asili ya mende wapi jamani? Chooni. Zilitokea kule. Lazima nilikuwa naumba mende, watu kutizama, yeye kaumba. Watu wakaanza kupiga raka. Mama Asia madhubuti ambia hakuna chochote, we si Mungu mme wangu. Waambie watu, ambia mimi nitakuwa Mungu bwana. Siku moja amelala. Wakati amelala akaota ndoto. Kuna moto mkubwa unatokea Palestina, unaunguza nyumba zao, unaacha nyumba za Bani Israeli. Watafsiri wa ndoto na watafiti na wataalamu wakamwambia, sayuladu ghulamu min Bani Israeli. Hii ndoto mbaya, kuna mtoto atazaliwa kupitia Bani Israeli. So walikuwa na watawala. Wayantahi mulkuka biyadihi, na atavunja cheo chako, atakuua, atakumaliza huyu. Mbona ni hatari? Sasa tunafanyaje? Ambia usalama, mtoto mwenyewe atakuwa wa kiume. Sasa kuanzia sasa mimba zikitunga zisajiliwe serikalini. Kama mtu amebeba dume, akizaa tu wanyongwe pale pale. Anavyopenda utamu wa madaraka, akasema hata hao waliozaliwa wadogo wadogo chinjeni kabisa sasa hivi. Wakaanza kuchinjwa. Sasa Nabii Musa na kaka yake anaitwa Saina Harun alayhi salam, tunamjua huyu Saina Harun hakupata shida. So yeye ashakuwa mtu mzima, alikuwa ni mtoto wa miaka 15 baligh. Kwa hiyo yeye ni mtu mzima, si mtoto, hakupata mashaka yoyote. Nabii Allahi Musa mama yake alipata ujauzito kupitia baba yake, na kwa bahati mbaya kabla ile mimba haikuzaliwa, angalia, ilikuwa mimba ikitunga tu mkatoe taarifa, lakini mama yake Nabii Musa na baba yake walivyopata ujauzito wakasema tusiende kutoa taarifa, tutamzaa mtoto kwa siri. Tunawezaje kwenda kutoa taarifa mtoto wetu auliwe? Sasa wakati wanalea mimba, kabla haijazaliwa, baba yake Nabii Musa akafariki dunia. Mama akalea mzigo peke yake.
Mpaka alipofikia saatul makhadha, siku ya kujifungua, akajifungua usiku peke yake kwa siri. Wakati amejifungua akamtia mtoto kwenye tanuru la moto kwa hofu. Na hapa Nabii Musa alisema, hapa kuna maneno aliyasema akiwa kichangani pale kwenye tanuru la moto. Anasema watakallama fil mahdi arba'un wa hum sighar, arba'atun wa hum sighar. Kuna watoto wanne waliongea wakiwa wachanga, ndo maarufu, lakini kwa ujumla ni watoto 10. Nabii Nuhu alisema akiwa mchanga, Nabii Musa alisema akiwa mchanga, Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema akiwa mchanga, Nabii Allah Ibrahim alizungumza akiwa mchanga, Bibi Maryam alizungumza akiwa chini ya miaka 2, mamake Nabii Isa. Isa mwenyewe alayhi salam alizungumza akiwa mchanga. Mwingine aitwa Swahibu Jureij alikuwa mchanga alizungumza. Mwingine Shahida Yusuf alizungumza. Kuna wengine aitwa Ashabul Khuduri walizungumza, na mwingine anaitwa Mashatat binti Firauna alizungumza. Kwa hiyo walizungumza watoto 10 walioandikwa katika vitabu. Akamtoa mtoto wake akamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie. Wa auhaina ila ummi Musa, Mwenyezi Mungu akasema tukampelekea maagizo mamake Nabii Musa, tukamwambia an ardhiihi, usiwe na wasiwasi, tumekusikia, mnyonyeshe huyo mtoto, usiogope chochote. Lakini kwa sababu wewe ni binadamu na hii nchi, ukiwa hukuripoti mtoto kupelekwa utauliwa, ndo hukumu yake. Fa idha khifti alaihi, ukiogopa hilo, fa alqihi fil yammi, chukua sanduku alafu mtie kwenye maji. Nimtie kwenye maji. Ya Rabbi. Mungu akamwambia la takhfi, usije ukaogopa kama atakufa, tutamlinda. Na haya kwa Mungu hayamshindi. Wala tahzani, wala usije ukahuzunika, jamani ndio sina mtoto miezi 9. Inna raduhu ilaiki, tutamrudisha kwako kwa heshima kubwa. Wajailuhu minal mursalina, na huyu atakuwa miongoni mwa mitume wakubwa wenye heshima kubwa, atasomwa mpaka Kiwalani. Mamake Nabii Musa akaenda kwa fundi seremala akachonga sanduku kubwa. Hakutaka fundi seremala ajue la kitu gani hii. Akamchukua mtoto wake akamnyonyesha, alivyoona kashiba akagongelea misumari, la ilaha illallah. Akamwachia akaenda kumtia kwenye maji bahari. Bahari hujaagana nayo kwamba itamleta huko itamkuta. Akamtupa kule, lakini akamwambia Mwenyezi Mungu, ile sauti bado ipo, naamini utanirudishia, usije ukanitupa Mwenyezi Mungu. Atawakkal alaika, nimetegemea kwako. Na Allah asema man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, anamtegemea Mwenyezi Mungu na Mungu anamtosha. Lau tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkalihi, ya reti mngemtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, hakuna kitu kingeshindikana. Akawa mutawakkilina mamake Nabii Musa, ambia Mwenyezi Mungu nakutegemea, nakutegemea. Dua zote aliomba mtoto, si mnajua jamani, mtoto kamwachia kwenye maji. Imani kubwa hii. Huyo mtoto akaondoka. Wakati ameondoka yule mtoto, fa asbaha ummi Musa farigha, asubuhi aliamka amechanganyikiwa na stress nyingi. Hichi nilichokifanya ni cha sawa, nimeongea na Mungu lakini simuoni. Si unajua kutapatapa. Asema takadu antubdi, yakadu antubdi bihi, alikaribia aseme kidogo tu, aseme jamani, nimemtia mtoto wangu kwenye maji, jamani hamjamuona, ni wa kwangu.
Angalau nisikie tu kanyongewa wapi, roho itulie. Sijui analia sasa hivi njaa. Subhanallah. Laula arrabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin, tusingemzuia angesema, lakini tumemzuia asiseme, abakie kuwa katika waumini. Waumini mambo yao siri siri, kazuiwa asiseme, na angesema angeharibu, angetoa siri, angenyongwa. Waqalat li ukhtihi kuswih, dadake Musa, Nabii Musa alikuwa na kakake na alikuwa na dadake mkubwa. Akamwambia dadake Musa, kuswihi, fuatilie fuatilie, nenda nenda peleleza, angalau nisikie tu kafa nitaridhika. Peleleza tu. Askari wako makini, wanawinda mtoto yuko wapi. Sawa eh? Angalau nimuone. Kuna mtu mmoja zamani, Juha, alipotelewa na punda wake kama usafiri wake, akasema jamani, aina hamiri, yuko wapi punda wangu? Yuko wapi punda wangu? Nimempoteza punda wangu. Kisha akasema, punda namtafuta, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nashukuru kweli kweli kupotelewa na punda. Yani kapotelewa na punda, alafu asema anafurahi na anashukuru. Watu wakamwambia, kwa nini unafurahi baada uhuzunike? Alikuwa akili zake haziko sawa. Nafurahi punda kapotea. Ambia, kwa nini unafurahi? Ambia, kwa sababu kapotea mwenyewe, ningekuwa ningempanda tungepotea sote. Mambo ya kupotezana itakuwaje? Sasa bora amepotea peke yake. Alafu akaeka dau akasema, naweka dau, nitafutieni mtu atakayempata punda wangu, zawadi yake namwachia huyo punda. Akasema, we bwana we, sasa ina haja gani jamani mpaka mtu akuletee afu ndo umpe huyo punda? Ambia, kwa sababu nyinyi hamjui mtu raha kupata kipotewa chake. Mimi nimuone tu kapatikana, kisha muona tu kumbe mzima, ile raha yangu nakupa, nitafutieni jamani. Ndo mama yake Nabii Musa anasema hamjui raha ya mtu kupata kipotewa chake, ni muone tu kafa au mzima, basi hilo tu ndo nataka, lakini sijui yuko hali gani. Kuswihi, mfuatilie mtoto. Waltaqatahu alu Firaun. Firauni wa Musa alijenga jumba lake kando kando ya bahari na akatengeneza miundombinu ikawa yale maji yanapita chini ya bahari, basi anaoga pale. Alafu ana binti yake mgonjwa wa ngozi, basi huwa naye anaoga kwenye bwawa la babake. Unajua maji chumvi ya bahari huwa anapata unafuu akioga. Sasa siku moja wakati anaoga yule binti, faltaqatahu alu firaun liyakuna lahum aduwan wa hazana. Wakati anaoga yule binti, lile sanduku likapita pale. He, sanduku la nini hili? Ikabidi alishike, ile kushika tu kapona maradhi yote yale ya upele. Akashangaa na dawa zote haponi. He, mzima haumwi tena. Akaenda kuripoti kwa baba yake, nimeokota sanduku lina nini? Nilivyolishika tu nimepona. Kuna watu wengine walikuwa wagonjwa, maana nyumba ya Firauni haikatiki watu. Kuna mwingine mkoma, mwingine kipofu. Hebu na wewe njoo ushike. Kushika naye kapona. Kila anayeshika kapona. Watu wamesongamana pale. Nyumba ya Mungu ina miujiza, nyumba ya Mungu ina miujiza. Si unajua watu wagonjwa wengi wakipata hali kama hiyo wanajazana. Dokta tu ukiambiwa ni dokta madhubuti, basi watu wanajazana. Wakajaa hivi. Basi tufungueni kwanza, ndani kuna nini? Kufungua wanamkuta ndani yake yuko Nabii Musa, tena ananyonya kidole. Na mkewe Firauni Bibi Asia ndo alifungua. Ile kufungua tu kumtizama Nabii Musa, cha kwanza akampenda, cha pili ile sura akaijua, kwa sababu mama yake Nabii Musa alayhi salam Na yule mkewe wa Firaun ni mtu na dada yake, kwa mama mkubwa na mdogo. Kwa hiyo alivyoona hii sura akasema hizi ni sura za shemeji yangu mzee Imran. Ndo akawaambia huyu mtoto huyu, hal adullukum ala ahli baitin ala baitin yakfulunahu wa hum lahu nasihun. Baada ya kumtambua yule mtoto yule, sasa wakasema huyu mtoto ukishika tu lile sanduku lake umepona. Pawa kubwa hii. Haya, ukimshika mwenyewe itakuwaje? Watu wakawa wanatabaruku na Nabii Musa. Miujiza yake ilianza mapema sana. Mama huko hajui wala hajui kinachoendelea, lakini Firauni anawaza uongozi, akasema huyu mtoto hizi pawa hizi sio yule wa kunimaliza huyu, tumuue jamanini. Bibi Asia akasema hakuna kumuua huyu, kwa sababu wewe umejitangazia uungu, basi na tiba inapatikana, basi huyu atakuwa mtoto wa Mungu. Anamzuzua, anajua si Mungu. Wewe huyu utakuwa mtoto wa Mungu, watu wanapona. Bwana bwana, utaniponza aje kuniua ujue. Waqalat imraatu Firauni, akasema qurratu aini li walak, mimi nimetokea kumpenda bure huyu mtoto, nampenda sana, ni kitulizo cha macho yangu mimi na wewe. La taqtuluhu, usije ukamuua, asa an yanfana, huenda akatufaa sana, au natakhidhahu walada, au tukamfanya mtoto. Hawajazaa kwa sababu tendo hawafanyi. Kwa hiyo hata yule binti yake ni kwa mke mwingine, sio huyu. Basi kudanganywa danganywa na mkewe kidogo, akaambia malaki fan'ama mali fala hajata la, basi sawa mchukue, lakini mimi si naogopa, sitaki. Nabii Musa akaanza kukua pale, lakini waharamna alaihi almaradhiya min qabl. Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu tulimpromise mamake kumrudishia mtoto wake, njia ya kumrudishia akawa yule mtoto hataki kunyonya maziwa ya mwanamke yoyote. Mke wa Firauni, mke wa bosi, ndo kashampenda mtoto, lakini amewachanganya, hataki kunyonya. Wamehangaika jamani, kila mwanamke aje, kila akigusa ziwa analipiga, analia kweli kweli. Nabii Musa analia. Ndio huyu mke wa Firauni akasema huyu ni mtoto wa shemeji yangu huyu. Akaambia, nikwambieni huyu mtoto atakubali kwenda kunyonya wapi? Nikwambieni nyumba atakayoenda kunyonyeshwa na akanyonya. Faradadnahu ila ummihi, akarudishwa mpaka kwa mama yake. Alivyofika pale akamwambia dada yake, we mwanamke we, mpaka unabeba mimba, mpaka unazaa, uniambii? Mama yake Nabii Musa akamwambia mdogo wake, sasa mimi nitakwambiaje na wakati nyumba yenu inaua watoto? Mume wako mtu mbaya, kazi yake kuua tu watoto, niseme nini kitakachotokea? Akamwambia basi tuachane na hayo, mtoto mzima, twende ukamnyonyeshe mwanao. Akaletwa mpaka pale. Nabii Musa kupewa ziwa la mama yake, anang'ang'ania, ananyonya. Lakini mama akaingia kwenye kesi. Mama, wewe unanyonyesha, umezaa lini na mtoto wako yuko wapi? Atakuuliwa sasa. Lakini naye akawaambia mfalme, mnaniuliza kuhusiana na mtoto, kwani serikali yetu inatuachia sisi watoto? Bimaana mimi wa kwangu nshazaa, kashachinjwa zamani. Akawa amewaeleza hivyo, wakaona basi alishauliwa mtoto wake. Akaambia sawa basi, tunakuomba mtoto wetu umnyonyeshe. Akasema haiwezekani mfalme, mtoto wa Mungu huyu, alikuwa anaitwa mtoto wa Mungu. Nyumba yangu yenyewe mbovu mbovu, atawezaje kukaa nyumba kama hiyo? Nyie mpo Masaki huku, nimpeleke Kiwalani, nyumba yenyewe mbovu, itawezekana? Akasema sikiliza, utakuja kumnyonyeshea hapa hapa, tutakuandika mshahara na wewe tutakujengea nyumba nzuri huko uliko. Akajengewa nyumba kubwa, akaandikiwa mshahara mkubwa. Na hii ni hekima ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyu mama ni mjane, Akapata riziki angalau. Kina Saina Haruna wakawa wanakuwa kupitia maisha. Angalia Mwenyezi Mungu anaweza akakuruzuku pale ambapo hata hujafikiria. Akawa anamnyonyesha mtoto. Wanasema Nabii Musa ni katika watoto waliokuwa kwa haraka, kwa wiki tu anakuwa. Alikuwa anakuwa haraka haraka sana. Alipofika miaka 2 akaanza vituko. Firauni alikuwa akioga kwenye ile bwawa lake, akitoka watu wanakuja kumsujudia. Nabii Musa asema falamma balagha umruhu sallallahu alayhi wasallam sanatain, alipofikia miaka 2 kukatokea miujiza. Akawa anarukaruka. Firauni akamwambia, mtoto wa Mungu, njoo mwanangu tuabudiwe. Akaja mbio kwa baba yake Mungu, lakini alipokuja cha mwanzo akakimbilia zile ndevu kazikamata, kanasa. Bwana akamtoa, akawa anashindwa. Mtoto wa miaka 2, huyu mtoto vipi? Akaita mpaka maaskari, kidole kimoja wameshindwa askari wote. Mwenyezi Mungu alimjalia ana nguvu zaidi ya watu 40. Sasa unajua watu wengi vuta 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 vuta, sijui tulete fuso ile vuta, wanamwangamiza Firauni. Mwisho kidevu chote kikatoka na nyama zote. Maumivu aliyoyapata si ya kawaida. We shika ndevu yako moja tu ung'oe hivi shekhe, unasikia habari zake. Sasa zitolewe zote vu. Alafu anamuuliza mzee, pole, umeumia? Mnavuta ovyo ovyo, mtaka kuniua. Akapata maumivu, lakini akapata hasira kubwa. Akasema huyu mtoto mdogo ana roho mbaya, ananichukia kama nini, na ndo huyu huyu, inshallah kheri, lazima nimchinje leo, siwezi kumwacha. Mkewe kaja mbio, akaambia, mme wangu, huyu mtoto hana ubaya, umetambulishwa, hii ni neema. Baadaye askari wako mawaziri pengine atataka kukupindua, atataka kukuua. Huyu mtoto atakuwa na nguvu, atamshuti mtu ngumi tu chali. Ulinzi huu, angalia wanawake walivyokuwa na fitna, nakudanganya tu hivi hivi. Kama Nabii Adam alivyoambiwa na mkewe, kula kidogo haya matunda uone, alivyokula shughuli. Kwa hiyo kuna mambo mengine sio kila jambo unamsikiza mkeo tu, unapima kidogo. Eti ambia ndio, ambia bwana, ushanidanganya sana, ukweli ushanidanganya, ndo ang'oe ndevu, kwani asiende kumng'oa mtu mwingine, mimi ndaua. Akaambia basi si mtu mzima huyu, ni mtoto, mpe mtihani wa kitoto uone. Asema basi natoa mtihani rahisi. Akachukua maziwa, akachukua tende, akachukua zabibu, akamwekea. Halafu akachukua kaa la moto linalofanana na tende, kaweka huko. Akasema njoo ule dogo. Sasa unajua watoto na vitu vya kula. Akasema ataka tuamue basi, ngoja tuone atakula nini. Akila moto namwacha, lakini akinywa maziwa, hichi kina akili na kijitu kizima sikiachi, lazima ashughulikiwe. Panga zimeshikwa. Na nyie wenyewe akili ya kawaida, hata mtoto wa kawaida, hata wa mwaka, wewe ufikiri ukimwekea pale atafanya nini jamani? Sikutaka kumuua tu, lakini Mwenyezi Mungu huwa katika mambo yake hafeli. Haraka sana katika nchi ya Misri, ili kwa Misri akatumwa Jibril kutoka mbinguni, ambia haraka sana nenda kacheze triki pale, kacheze mchezo, fanya unachokijua, muokoe Nabii Musa. Ndio maana inna Allaha astafa minal malaika sawa wannas, Mwenyezi Mungu amechagua kati ya sisi watu na malaika, amechagua mitume. Kuna baadhi ya malaika ni mitume na wengine sio mitume, na hata katika sisi watu kuna wengine mitume, wengine au na nyinyi mitume. Maana kuna kina Mwamposa sijui kwani, jamani dunia hii eti mtume Mwamposa nabii kaenda msibani, Kaenda sijui kwa banda la chips aenda kula mtume sijui nabii. Mna hatari nyie wa Tanzania nyie. Hakuna nabii. Siku moja kipindi nipo gereji nilikuwa nafanya sana dawa. Nipo gereji fundi. Sasa kuna mafundi walitoka mji wa pili kuja kufanya pale kazi kwetu. Tukawa tumekutana kwenye kesi ya gari moja. Mimi natengeneza hichi na wao hiki. Bosi wetu ndo katuita, tumekutana pale mafundi. Sasa nikimpata mtu dakika mbili nyingi naanza kumlingania. Na alhamdulillah nashukuru ile fundi alisilimu bwana. Mpaka sasa hivi anaitwa Shabani. Mungu amdumishe katika dini. Sasa nikaanza kuwalingania, nikalingania swala, nikawalingania. Sasa maneno yale yanaongeza imani. Sasa wakati nalingania, mmoja Muislamu, mwingine ndio huyo hakuwa Muislamu. Wakaambia ustazi, subiri kidogo. Mimi naongea wamenikatisha, wakaenda kunong'ona pembeni. Nikasema hawa watu vipi? Wakaongea, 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 afu wakarudi. Nikasema wananongonezana, nikaendelea na dawa, nikaendelea na dawa. Siku za usoni yule bwana akanitafuta, akanambia, Shekhe, nimekuja kusilimu. Toka yale maneno yako ya siku ile nikaja kusilimu. Basi nikampeleka msikitini akasilimu na akapewa vyeti vya kusilimu. Sasa kisha kwa Muislamu nikamuuliza siku moja, wakati tunanongoneza tunaongea, mlikaa pembeni, mlienda kunong'ona, mlisema nini? Akaniambia, bwana, umenikumbusha wakati tunaongea, yule Muislamu mwenzangu yule ambaye ni Muislamu poa ndo akamchukua yule bwana wakaenda pembeni wakanong'ona, wakaambiaje, huyu bwana ni nabii huyu. Ambia niliogopa. Ambia huyu nabii huyu, nabii kabisa huyu. Yaani yule Muislamu naye eti ananiita mimi nabii. Nikamwambia pia imesaidia amesilimu. Nikamwambia bwana, hakuna unabii, unabii umeishia huko huko kanisani. Basi pia katika malaika wako walioteuliwa, miongoni mwao Jibril. Akaambiwa kasolve hii kesi, akaja mbio akakaa katikati ya vile vyakula na kaa la moto, kasimama pale. Lakini watu hawamuoni, anamuona Nabii Musa tu, na Musa ni mtoto wa miaka 2, kwa hiyo hawezi kusema nini, na anaona ni mtu wa kawaida, lakini kila akitaka kwenda kula anaona anamtisha, we, ili asile. Kila akitaka kula anamtolea macho na ukali. Sasa Nabii Musa analia, ila watu hawajui kwa nini analia. Kila akitaka. Malaika Jibril akasema, we mtoto we, utatuletea majanga hapa saa hizi, tukizubaa utatutia kwenye lawama. Akamshika kale kamkono kake akampeleka kwenye kaa la moto bwana. Mtoto alilia kweli kweli, analia kweli kweli. Sasa Firauni anakauka kucheka, si uachie, yeye kashikilia, alafu huku analia, afu anapeleka mdomoni. Firauni anasema humu hamna kitu, humu zero brain. Yani huyu mtoto mchizi, na kisha kuwa mtu mzima bwege kabisa. Yani wewe unashika, ushaungua, huachi, bado anapeleka mdomoni, hamna kitu. Mke wake ambia, si nilikuambia mtoto huyu? Jibril anasema mtoto Akapona kwa kudra ya Allah. Lakini lilimwachia alama na lilimchimba ulimi wake mpaka likamtia ulemavu, akawa anaongea kwa kifee Nabii Musa. Dha thubui, ndugu zangu, si unaona, si mnajua kuna watu wana hiyo eh? Sasa unasemaje? Sasa bwana, kama una meno. Ndio maana katika maneno ya Suratu Taha kuna dua aliomba, alivyoambiwa nenda kwa Firauni, asema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Rabbi shrah li sadri, niondoshe dhiki, nijaze elimu kifuani, nipe hoja. Mafirauni duniani ni wengi, lakini walidai utume. Huyu wa kwangu kadai uungu, naogopa.
Alafu ni kiongozi, alafu kashanilea. Unajua mtu akiwa baba, wewe unaona rahisi kwenda kujadiliana na mzee wako, alafu mzee mwenyewe kiburi na anaua, hana huruma na ashakutafuta mara kadhaa. Sharaha li sadri wayassir li amri, na ili jambo lifanye jepesi, naogopa mimi, naogopa. Alikataa Nabii Musa, alisema ya Rabbi, mimi niliua huko, wananitafuta, kwa hiyo nikienda kusema haya nimeenda kuyakanyaga upya, bora aende Haruna, ambie wewe ndio utaenda. Innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko na nyinyi, nasikia na ninaona, nenda. Wayassir li amri, lakini wahlul uqdatan min lisani, ondosha kifundo ulimini, mimi siongei sawa. Basi wanasema Nabii Musa baada ya kuomba dua hii, akiongea maneno ya kawaida hayuko sawa, lakini akianza kusoma zile Taurati zake na mawaidha anaongea sawa. Mimi nasema dua hii inshallah na sisi tumepata. Utamkuta mtu ana kigugumizi, lakini akisalisha, mshai kusikia mtu alhamdulillah rabbil, mshai kusikia wanasoma vizuri au mnasemaje? Shekhe, mimi na shekhe wangu mmoja ana kigugumizi hatari, yani akiongea lazima apige mguu, sijui kwa nini. Lakini akija kuswalisha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin waladdallin amin. Na nina rafiki yangu mwingine anaongea kwa kigugumizi mashallah, lakini akitoa khutba, akitoa mawaidha kwami kwami, zina baraka zake. Dua hiyo ya Nabii Musa ina trend. Basi akaokolewa, akawa anaishi pale Nabii Musa. Sasa wakati anaendelea kuishi, alikuwa anaitwa ni mtoto wa Firauni. Lakini Nabii Musa yeye asili yake ni Bani Israeli, sio zile kabila za Kibti za Kifirauni. Kwa hiyo pamoja na yote yalokuwa yakipangwa huku ikulu, alikuwa akiwaambia ndugu zake wa Kibani Israeli, leo jamani, kuna msako mkali, leo mtakamatwa, jificheni. Kwa hiyo alikuwa na kundi lake nje kubwa. Lakini pia alikuwa na rafiki yake mmoja, lakini huyu rafiki yake ni rafiki yake kweli, lakini mgomvi na nguvu hana, na wagomvi ndo walivyo, lazima apigwe, lakini haachi kupigana. Siku moja akawa anapigana njiani, Nabii Musa anapita, akamkuta jamaa yake anapigana. Nabii Musa akaenda kuamua ugomvi, lakini yule aloamuliwa akaanza kuhamisha ugomvi kwa Nabii Musa. Nabii Musa akakasirika, akamtia kofi moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Nabii Musa rajulun murabba'un, ni baba wa miraba minne. Alikuwa na nguvu kubwa na alikuwa na ngumi kubwa. Kwa hivyo mtandika yule bwana ngumi ya uso tu, hakuomba hata maji, kafa pale pale. Alikuwa na nguvu sana, sijui ilikuwa left ile, inshallah siku ya kiyama tutamuuliza. Sijui alimpiga chembe. Allahu akbar, dharba wahida, Mungu kaisifu. Fawakazahu Musa faqadha alayhi qala hadha min amali shaitan innahu lakum aduwwun mudhillun mubin. Kaua mtu asema rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahiran lilmujrim. Mwenyezi Mungu, hivi ulivyonipa nguvu, anajijua mwenyewe ubavu nilokuwa nao, mimi sio mbabe, sio mwovu wa waziwazi. Bahati mbaya, rabbi ghafirli, nisamehe, inni dhalamtu nafsi, nimedhulumu nafsi, nimemuua yule mtu, nisamehe. Faghfara la, pale pale Mungu alimsamehe. Lakini ndo kishaua, akamwambia yule jamaa yake, ndugu yangu msala, na ni msala kweli kweli. Mnamjua huyo alomuua ni nani? Kaka yake Firauni. Mbuzi kafia wapi? Kwa muuza supu. Lazima apigwe supu. Wewe hujaona pa kuua popote, Nyumba ya muuaji. Haya, leo niambie tu, Mungu atustiri, umgonge na gari mtoto wa mbunge tu au wa waziri. Hebu niambie ndugu yangu. Ndio wanasema ile siku ya kufanyani miti yote inateleza. Siku mbaya, Blue Monday. Nabii Musa akamwambia yule bwana, tufungue njia tukimbie. Wakakimbia. Yule mtu akaja akazikwa. Lakini baada ya kuzikwa bado inatafutwa nani kaua. Kesho tu anapita mitaa mingine Nabii Musa kaona watu wamesongamana, hey, apigwe huyo, apigwe, apigwe. Kuchungulia Mwenyezi Mungu, watu wa mji huu hawaogopi ugomvi, kilichonikuta mimi jana ndugu yangu. Kuchungulia ni yule yule jamaa yake anapigana. Faidha alladhi istansarahu bil amsi yastasrikhuhu, mara akaona anaruka mieleka alafu kazidiwa. Nabii Musa alipochungulia, njoo njoo kamanda, njoo baba, njoo. Nabii Musa alikasirika kweli, akaambia innaka laghawiyun mubin, ndugu yangu we mtata wewe, muovu sana wewe. Anasema kimoyoni, hukumbuki kilichotokea jana, wewe umeniponza wewe, na leo unaniitaita. Kwa hiyo akatoa ukali, innaka laghawiyun mubin, muovu wa wazi wewe. Lakini wacha nikamsaidie kwa sababu ni rafiki yangu, na nisipomsaidia anaweza akaanzisha balaa huyu. Falamma arada an yabtisha biaduwwin lahuma, alivyokuwa anataka kumsaidia nia yake nzuri, yule bwana akaelewa vibaya, akajua haji kunisaidia, anakuja kunipa dozi sasa, nakuja na mimi kufa. Aturidu an taqatulani kama qatalta nafsan bil ams, Musa, wanataka kuja kuniua kama ulivyomuua yule mshikaji jana eh? Watu wote wasema ah, ushahidi huo, ushahidi. Kila mmoja akakimbia, sitaki ushahidi. Waambea sasa, mnahangaika, mtu alouliwa jana kauliwa na Musa. Habari zimefika mpaka kwa Firauni, na Firauni hamtaki Musa. Akasema kumwambia mke wake, si nilikwambia tena huyu mtoto naua mwenyewe sasa hivi. Sasa pale Ikulu, inshallah tupate ni adhana kwanza. Basi Nabii Allahi Musa akawa amekaa khaifan yataraqab, akiwa na uoga mkubwa. Ikulu kule kukatolewa signal kuzuiwe mipakani mote, asitoke Nabii Musa, akamatwe, kichwa chake awe hai au amekufa, aletwe hapa. Sasa kabla oda hazijawekwa, wajaa rajulun aqsa fil madina, akaja mtu kutoka nchi za mbali. Huyu ni walii wa Mwenyezi Mungu, alikuwa tu anafanya nyiradi zake, akapata ilham kwamba mpelekee taarifa nabii wa Mungu. Akatoka mbali sana huyu bwana. Alipokuja akaambia Nabii Musa, ya Musa, innal malaa yatamiruna bika liyaqtuluk, watu wanakusaka uuliwe. Nabii Musa akataka kumjua, sasa kwani we ni nani mpaka unanipa taarifa hii ya kheri? Yule naye hakutaka kumweleza martaba zake, daraja zake, kwa ikhlasi yake akaambia, fakhruju inni laka minan nasihin. Fakhruj, na kwamba utoke katika huu mji ili unijue mimi nani. Inni laka minan nasihin, mimi ni katika watu tu wenye kukunasihi baada ya kupata ripoti hizi, lakini nakuomba utoke.
Fakharaja tilka Madian, Nabii Musa akaondoka saa hiyo hiyo akaelekea pande za Jordan kutoka Masri. Mwenyewe asema asa an yahdi Allahu sawa sabil, wacha tu niende, asa penginepo, an yahdi Allahu, Mwenyezi Mungu ataniongoza sawa sabil, njia ya sawa. Na ni kweli alimuongoza njia ya sawa. Akatoka kutoka nchi ya Jordan, kutoka Masri mpaka Jordan, umbali mkubwa tena kwa mguu, siku nyingi ametembea, hajala chochote, pori kwa pori. Alienda umbali wa kilomita 600 mpaka 700, ambao ukipiga hesabu za leo ni hapa mpaka na Singida, umbali mkubwa mno. Mimi na wewe tukienda hapa tu mpaka Kibaha tunaweza tukafia njiani. Lakini yeye katembea siku ngapi Nabii Musa? Hajala. Alipofika nchi ya Jordan, wajada ummatun minan nasi yaskun, akaona watu wamejaa, kila mmoja ana mbuzi wake, ana ng'ombe wake, anapa maji baada ya kushiba. Na watu wa Madian wanapenda ugomvi, dakika mbili tu wanakiwasha watata. Minhum ra'atan tadhudan, kukawa kuna mabinti wawili, nao wana mbuzi wao wawili watatu. Wale mabinti ni mtu na dada yake, wanafanana, wamejitenga, hawawezi ile vurugu. Nabii Musa akaona, mbona muda mrefu hawa watoto wamekaa tu. Akawasogelea, sio kuwatongoza, kuwasaidia. Alipofika pale akawauliza, wama khatmukuma, haya na nyie vipi, shida yenu mnasemaje? Asema sisi bwana tunataka na sisi hayo maji, ng'ombe zetu, kondoo zetu hizi hazijanywa maji, mbona hamchoti? Ambia sisi stara yetu na dini yetu na tulivyolelewa kwetu hatuchanganyiki na wanaume, kwa hiyo kupigana kikumbo na wanaume si heshima kwa mwanamke. Mmeona maneno mazuri haya, maneno matamu. Leo wanawake mnaongea, anapita katikati. Mnajua daladala, daladala nao mtihani mkubwa kwenye daladala, la haula. Maanake kuna ile kushika bomba hivi, bora hata ungeshika mkono mmoja. Bomba hii afu kuna mzigo mkubwa mkubwa, tena maksudi unakusukuma, itabidi urudi hivi nawe. Saa nyingine unakwepa hivi, unakufuata umo umo, unachukia, baadaye unaona raha. Sasa ikienda hivi mnaenda wote, ah, dereva mashimo mashimo. Kuna watu wataki hata kununua gari zao na wanaweza hata daladala tu. Hatari kubwa, hatari ya hali ya juu. Sasa basi hatuchanganyiki. Wa abuna sheikhun kabir, na baba yetu hawezi kutusaidia, amezeeka sana. Fasaqa lahuma, Mwenyezi Mungu anasema akawasaidia kuwanyweshea wale wanyama wao. Alivyowasaidia akarudi, kuna mti pale una kivuli na njaa yake hana maisha, akakaa pale. Watu wote kisimani usiku akaondoka. Yeye ni usiku sasa, nitakwenda wapi? Sina kibanda, sina chakula, nitalala wapi? Nikilala hapa chini naweza nikaliwa hata na simba. Akapanda alale juu ya mti. Angalia maisha hayo jamanini. Ndio pale Mtume asema shaddul bala'u minan nasi nil anbiya. Ukiuliza misukosuko na mitihani katika watu duniani, wenye mitihani mikubwa ni mitume. Hakuna mtu alokuwa amepata mtihani kama mtume. Wewe usio unapata mitihani kidogo tu, ah bwana aisee nina shida nyingi. Wewe una shida eh. Thumma salihun, kisha waja wema wale wanaojifananiza na mitume matabiina wana shida kubwa. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha mfano mfano, na kwa kadri ya imani inavyokuwa kubwa na mitihani yake inakuwa mikubwa. Alipokaa juu ya mti akasema maneno, Rabbi lima anzalta ilayya min khairin fakir. Angalia Mtume mpaka anafikia stage anasema maneno kama hayo, Rabbi lima anzalta ilayya, Mwenyezi Mungu, kama kuna kheri umeniteremshia, hata sioni mimi sasa, sioni. Basi Mungu akasema basi. Watoto baadhi wanasema kumbe wale hawakuwa watoto wa mtu wa kawaida, walikuwa wanabii wa Mwenyezi Mungu anaitwa Shuaibu ibn Yashjan, na nabii huyu ni Mwarabu na watoto wake walikuwa wazuri. Akatengeneza ghera, na hivi ndio inavyotakiwa. Mbona leo mmerudi mapema? Akasema tumepata msaada. Nani kakusaidieni? Yupo kaka mmoja. Akasema la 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 la, huyo kaka huyo siku nyingine atakusaidieni, nendeni mkamuite nimlipe pesa zake. Hakuna vitu vya bure. Na wewe ukimwona binti yako karudi na vitu muulize, sio unasema alhamdulillah. Kuna mmoja na mabinti zake wakija na vitu wameiba mashambani, asema mashaallah. Hakuna mashaallah, lazima uulize vimetoka wapi, simu umepata wapi, ikiwezekana tandika kisawasawa. Lakini pia mzee yule akasema watu wa Madiani nishafanya dawa sana. Nabii Shuaib, hakuna mwenye tabia hizo na wema huo kusaidia mtu, hawa kazi yao tu kudhulumu. Pia huyu atakuwa ni raia wa kigeni, si wa nchi hii. Kwa hiyo nataka kumjua, hizo tabia sio za hapa. Qur'ani inasema fajaat ihdahuma kanat tamshi ala istihyai, akaja binti mmoja mzuri akawa anatembea kwa aibu. Unajua kutembea kwa aibu mwanamke itakiwa atembee kwa kunyata na atembee hatua kidogo kidogo ili mwili usitingishike, lakini akitembea hatua kubwa kubwa habari zake kubwa. Ndio maana anasema wakarna fi buyuti kunna, wakae majumbani. Asa daladala yenyewe ya bombomu atatembea kidogo kidogo huyu. Ndio yule anaenda kama mwizi, afu anaenda kudandia daladala tena anaingilia dirishani. Basi akamwambia inna abana yad'uka, kaka baba anakuita, liyajziaka ajra ma saqaita lana, ukalipwe kazi yako ulioitenda. Nabii Musa ndo katoka usingizini kwenye mti, akaambia mimi sijafanya ili nilipwe. Mwambie shukrani mzee wetu. Dada akamwambia lakini baba ni mtu mzima kaka, pia alikuwa anataka akuone kwa sababu ni mtu mzima na pengine kuna kitu ataka aseme. Kana kwamba yule dada naye kamhurumia huyu nabii wa Mungu. Na yeye kwa sababu ana adabu ambia inshallah twende. Binti katangulia mbele kutaka kumliwaza Nabii Musa, akaanza kutembea, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati, kaanza kujishaua shaua, kujitingisha tingisha. Nabii Musa asema oh, mtihani mwingine huu. Ingekuwa mimi na wewe ndio ungeatoa macho kweli kweli, mashallah unakoa. Lakini Nabii Musa ambia we mama, njoo ukae huko nyuma. Sasa utajuaje? Usiseme sana, nielekeze tu kwa ishara. Tukiwa ninaenda kulia fanya hivi. Hataki hata sauti. Dada akasema sijai kuona maisha haya. Walivyofika pale, Nabii Shuaibu alishangaa. Wajua Nabii Musa ni tofauti na sisi. Mnajua haya manyweleo haya, si unaona hii kanzu yangu ni moja, basi nikivaa mbili vile vinyweleo vyake vinatoka mpaka vinachungulia. Yaani hivi vinyweleo peke yake vina wingi kuliko nywele zako za kichwa. Huo mkono wake, mkono mmoja kiganja cha watu sita. Anatisha, ana kifua kikubwa, ana maumbile makubwa, ana afya. Ndio maana yule bwana Kelebu mmoja tu kafa. Hata wale mabinti, unajua kwa nini aliweza kuwachotea maji? Hakufanya fujo pale, ila wenyewe walivyomuona anateremka vile anavyotembea, na ubabe wao wale wavuta bange wenyewe wakaanza kuondoka mmoja mmoja. Oya, umeona kipande hicho? Umeona? Hao wakaondoka, wanakimbia wenyewe, kaachiwa kisima.
Bwana umeona? Alafu asemi na mtu. Hasemi na mtu, akikushika na kukunja dakika. Nabii Musa ana nguvu, alimshika Sayyidina Harun kakake kwa mkono mmoja akamnyanyua juu. Ambia wewe. Alikuwa na nguvu sana. Alikuwa na nguvu. Basi alipofika pale Sayyidina Shuaib akamwona kijana ana nguvu nyingi, kwanza akashangaa, alafu alikuwa ni mzuri, akampenda tu automatically. Alafu akaanza kumwelezea maisha yake. Mimi nimetoka huko, nimeua mtu kwa bahati mbaya, na ninatokea nchi ya Masri kwa mtu anaitwa Firauni kalea. Nabii Shuaibu ana habari zake. Akaambia najauta min alqaumi dhalimin, hapa kwangu ushaokoka, tena wewe ni mwanangu na hawa mabinti zangu ndugu zako, muonesheni chumba atakachopumzika. Akashukuru. Siku sijui ni 20 hajala, mpeni chakula. Akashukuru Nabii Musa. Kesho amelala ameamka, mabinti wamechukua mbuzi wanaenda kuchunga. Angalia wema Nabii Musa. Dada vipi, mnaenda wapi? Naenda kuchunga. Nyie wanawake ndani. Angalia wema huu. Kakirimiwa. Nabii Shuaibu anaona tu. Kaeni mimi nionesheni ni wapi tu. Nabii Shuaibu akaona huyu mtu huyu ni mtu. Pale pale akamwambia njoo. Wakati anakaa naye kumuuliza, kaja na binti mwingine kakaa pale. Akamwambia ya abati stajir, baba huyu mpe kazi, mwandike kazi, maisha yake yawe na nafuu. Itakuwa vizuri kumwalika kazi yule mtu ambaye qawiyul amin, ana nguvu alafu ni mwaminifu sana. Nguvu zake tumeona tu namna wanyama anavyowaweza, anafaa. Lakini al-amin ni mwaminifu. Wakati tunakuja njiani, wallahi hakuntongoza hata kunsemeza. Angalia tabia hii jamanini. Nitakwambia mtu anaweza akawa mwaminifu kwa pesa, lakini si kwa mke. Mtu anaweza tunamwamini pesa za msikiti achukue hata shilingi, lakini anafeli kwa mabinti akiwasomesha chuoni kule, kesi akiwa kadhi wetu huko huko, anavunja ndoa yako, anaoa yeye. Si mnayaonaga makadhi nao hao habari zao kubwa. Uaminifu, uaminifu. Sasa basi, huyu mpe kazi. Tumekuja njiani, kakataa kuongea na mimi, kaniambia nibaki. Shuaibu akasema huyu mtu safi kabisa, anafaa kumpa mke. Mwenye akasema uridu an unkihaka, mimi nitaka nikupe mke mwanangu, ihda ibnatain hatani, hawa mabinti wawili wa kwangu, unamtaka nani wewe? Nabii Musa akasema alhamdulillah, huyu anayesema ni ajiri kazi ndo huyu huyu unipe. Na ndo alikuja kumchukua kule, na ndo alikuwa mrembo zaidi, na Nabii Musa pia alimpenda. Huyu ndo unipe. Lakini antajurani thamani ya hijaj, utachunga hapa miaka 8. Sikupi kwanza miaka 8. Wa in atmamta asharan, lakini mwenyewe ukiongezea miwili ikiwa 10, famina indika, hii ni sadaka kwako. Anamwangalia, ana subira, na si mchezo shekhe. Ukae miaka 8 bila kupewa jiko na wewe ushabalege. Mimi na wewe ungesemaje? Mzee, tutaumizana, tutaonana wabaya. Akamwambia niozeshe na mimi nitatimiza miaka 10 kabisa. Angalia subira hii. Lakini mzee wangu nikimaliza usinibadilikie. Akaambia wallahu bima naqulu wakil, haya tunayoyasema Mungu ndo wakili wetu, sitokugeuka. Falamma qadha ajara, hivyo timia miaka 10 akapewa mke wake, akaozeshwa. Alivyoozeshwa akakutana na mke wake, na mke wake akapata ujauzito, akapata mimba. Alipopata mimba mke wake, miaka 10 mingi, Nabii Musa akamisi mama yake, So amezaliwa bila ya baba, huyo mama yuko hayo ukishakufa, na mama yake mwenyewe hakuna simu, anajua pengine mtoto wake kashauawa zamani, na wanajua hivyo miaka 10 mingi ughaibuni. Akamuomba Sayyidina Shuaib, akaambia baba, nakuomba uniruhusu nirudi nyumbani nikamuone mama, lakini pia mke wangu akaonane na mkwe wake. Nchi ile ilikuwa hatari, inaua watoto, pengine yule mzee Firaun kishakufa au kashaacha haya mambo, hajui maskini. Lakini wakati siku ile anaenda kuchunga, Nabii Shuaib, wanasema zamani alikuja Sayyidina Jibril akampa gongo, akampa rungu, akaambia hili rungu iko siku atakuja nabii wa Mungu, mpe hili rungu. Lakini hakuambiwa nabii nani. Sasa ili kutokupoteza amana ya rungu, akalitengenezea marungu mengine 100 mfano wa vile vile, akayahifadhi ndani. Akaambia Nabii Musa, basi baba unaenda kuchunga, hebu na wewe ingia hapo, angalia rungu litakalokufaa. Alipoingia akachagua, akachukua lile lile yule aliopewa na Sayyidina Jibril. Akamwambia mzee, hili hapa nimeliona. Shuaibu hakujua kwamba ndio yeye, akamwambia a, hilo rudisha, chukua jingine. Akaingia ndani akakawe, akatoka na lile lile, ambia mzee, naona hili hili. Akaambia mbona unakuwa king'ang'anizi, kaangalie jengine hilo liache, lina mwenyewe. Kaenda akatoka na lile lile, akaondoka kuchunga. Mzee, acha tu niende nalo. Shuaibu akasema inawezekana huyu ndio mwenye rungu sasa. Huyu akaanza kushtuka. Nabii Musa alipoenda na rungu lake, anachunga, usingizi ukampitikia, akalala chini juani. Basi lile rungu lake likaota mti mkubwa, likamwekea kivuli. Ile anaamka anaona yupo kwenye kivuli baridi. Vipi tena? Mbona hapa hapakuwa na mti? Alafu rungu langu liko wapi? Halioni. Alivyoshika ule mti tu ukaondoka ule mti, likabakia rungu. Asema Au ndo maana yule mzee kanyima ili rungu ili. Anapiga wale mbuzi, vimbuzi vilikuwa viwili vitatu. Alivyowapiga tu wale mbuzi wakaanza kuzaa kama paka, watoto 10, watoto 5, wakawa wamejaza mbuzi wengi. Asema ndo maana huyu mzee alinyima ile rungu. Tupate kituo. Kituo kinasema hivi: akaruhusiwa kuondoka na mkewe. Wakati wanaondoka kuelekea Masri, ilikuwa mchana, wakapita sehemu kuna baridi kali, wakaona moshi. Wengine wasema la, ilikuwa usiku. Wakapita sehemu kuna baridi kali, kutoka Jordan kurudi Masri, tena baridi kali. Ile baridi mpaka ikasababisha yule mkewe akazaa pale pale. Sasa kwa pembeni ana saminjani bituri na nara, akaona moto kama unawaka. Qala li ahlihim kuthu, akaambia yule mke wake na wasamaria wema njiani, naomba mkae hapa usiku tena. Inni anastu nara, nimeona moto. La'alli yatikum biqabasin, pengine naweza nikaja na makaa tukawasha, mtoto asiathirike na mzazi. Au ajidu ala nari huda, au nitapata tu mpango fulani nikifika pale, naona kama kuna mji. Falamma ataha nudiya ya Musa, aliposogelea ule moto kakuta uko juu ya pango, akapanda kwenye pango. Subhanallah, kuchungulia ndani kaona mti Sheikh, ule mti unatoa moto, alafu ule mti hauungui. Inshallah njoeni na mimi kesho kwa Mama Chuchu tueneleze historia hii palipobakia, so wakati hauturuhusu sana. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.